Wachezaji watano muhimu wameshapigwa chini tayari.
Mimi naamini kwa uwezo wa Chama, alikuwa na uwezo huo.
Kijana mdogo tu, miaka takriban 38 hivi.
Ni jambo zuri kwa sababu huwezi kuwa unasajili tu afu huna mwalimu.
Ni siku nyingine nzuri kweli kweli. Karibu tena mtazamaji wa FGA TV katika kipindi chetu cha michezo cha Sports Recap. Karibu tuyatazame yale yote ya kimichezo. Mimi ni Kevo Benedicto, mwenzangu ambaye nitakuwa naye hapa kama ilivyo kawaida ni Joakim Moshi. Kubwa zaidi katika anga za kitaifa leo tumekuandalia taarifa kutoka kwa wananchi Young Africans. Wanazo taarifa nyingi kweli kweli za usajili. Wako wachezaji watano muhimu wameshapigwa chini tayari, lakini kocha ameshawasili pia. Tunazo taarifa nyingi kuhusu Young Africans, nani na nani wameachwa. Basi salia hapa katika anga za kitaifa ya kupitia Sports Recap ya FGA TV. Kama ambavyo nimekuambia hapo awali hapa kitaifa, basi tunao mengi ya kukujuza, na kubwa zaidi tumekuambia leo tutaweka kambi yetu ndani ya klabu ya Yanga, wananchi wa Young Africans, mabingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara msimu wa 2024 2025. Kwa hiyo wanao mengi sana ambao wamefanya, ndio timu ambayo inafanya kazi kubwa sana kwenye usajili. Bila shaka wamekuwa wakitikisa tikisa baadhi ya vitu, wamekuwa wakiwafanya baadhi ya watu wakose usingizi pia katika eneo la usajili, na tumeshuhudia hivi karibuni wakitangaza baadhi ya wachezaji wazao takriban wawili wameshatangazwa tayari, lakini pia mchezaji mmoja wa kimataifa. Licha hayo Mushi, tunafahamu ya kwamba Yanga wanaboresha kikosi chao na tayari wameshatangaza kuachana na wachezaji watano ambao walikuwa muhimu kwenye kikosi hicho.
Naam.
Wachezaji hao ni pamoja na Clatous Chota Chama, lakini pia Khalid Aucho, yuko pia Jonas Mkude, yupo Kennedy Musonda na Stephane Aziz Ki ambaye aliuzwa kwenda pale katika klabu ya Wydad Casablanca. Majina haya matano ambao wameachwa ndani ya klabu ya Yanga. Tukiondoa mchezaji kama Stephane Aziz Ki, tunaweza kusema hawakumwacha kwa kutaka, bali kwa sababu ya biashara ambayo ilikuwa inafanyika.
Sahihi.
Hao wachezaji wanne waliosalia, yupi ambao Yanga wamepoteza kumwacha?
Mimi naweza nikasema ni Chama. Kwa maana Chama alikuwa bado na kitu cha ziada cha kutuonyesha, kwa sababu hata msimu huu tumeangalia sio kama ametumia dakika nyingi sana kucheza.
Yeah.
Chama ni mtu ambaye alikuwa anapata nafasi chache, na pia kuna kipindi alipata majeraha ya mkono yalimweka nje. Kwa hiyo mimi hapa kwa binafsi nilikuwa natamani kumuona Chama pia hata akipata msimu mmoja Yanga, kwa sababu naamini bado alikuwa na kitu cha kutuonyesha. Yeah.
Kwa Chama jinsi alivyo, watu wanasema umri umekwenda tayari, na sio Chama yule ambaye tulimzoea katika misimu kadhaa akiwa pengine na klabu ya Simba. Nadhani pia sababu ya yeye kutokupata nafasi ni ushindani uliopo ndani ya klabu ya Yanga. Nadhani alikuwa na uwezo wa kujaribu kumweka mchezaji mwingine bench katika ile first 11 ya Yanga inayoanza.
Mimi naamini kwa uwezo wa Chama alikuwa na uwezo huo na alikuwa na uwezo kuchukua nafasi hiyo. Kwa sababu gani? Ukitaka kuangalia wakati Chama anakuja Yanga, kulikuwa kuna watu tayari walikuwa na namba nzuri ndani ya Yanga. Tukimzungumzia Aziz Ki, tukimzungumzia Pacome Zouzoua, unaona kabisa ni wachezaji ambao walikuwa ni first 11 ya Yanga. Kwa hiyo Chama alipokuja ilikuwa ni ngumu siku zote.
Yeah.
Anapokuja mchezaji mzuri, hata kama alipotoka alikuwa anaanza, anapokuja hapa ni lazima kwanza azoe mazingira, mifumo ya mwalimu, then ndo taratibu ataanza kuingia kwenye first 11. Kwa hiyo kwa Chama mimi naamini alikuwa na uwezo bado wa kuonyesha uwezo wake ndani ya Yanga, sio kama Chama ni mzee. Na kuna timu ambazo tunaona walikuja wachezaji hapa Tanzania ambao sisi tulikuwa tunasema ni wazee, ila wakaja wakafanya kazi ambayo vijana walishindwa kuifanya. Yeah.
Jonas Mkude anaondoka Africans.
Yeah.
Mkude nungu nungu. Bila shaka safari yake ndani ya Yanga haijawa na hadithi nzuri.
Yeah, sahihi kwa Mkude Jonathan na kwa hatua ambayo imefikia ni sahihi, kwa maana tumeona amedumu ndani ya ligi ya Tanzania bara takriban misimu karibia 15. Kwa hiyo unaona kabisa energy yake tayari itakuwa imeshuka kwa sasa hivi. Kwa klabu kama Yanga, klabu ambayo inajiandaa na mashindano makubwa ama ni timu ambayo ina malengo makubwa. Kwa Jonathan Mkude sidhani kama ana energy zaidi ya kuifikisha timu mbali. Kwa hiyo ni sahihi Yanga kuachana na Mkude.
Yeah, of course Jonas Mkude pia ameachwa, lakini pia yupo Kennedy Musonda ambaye tunafahamu ametumikia nchini Israel na tayari ameshapata timu tayari. Yes, lakini Stephane Aziz Ki ambaye tunashazungumza kwamba yuko ameuzwa kwenda Wydad, lakini pia Khalid Aucho pengine ni miongoni mwa wachezaji ambao watu hawakutarajia kuona anaachwa kirahisi, na inasemekana amepata timu ndani ya Vietnam.
Aucho ukitaka kuangalia misimu miwili, misimu mitatu nyuma, yeye ndo alikuwa roho ya Yanga. Yaani unapozungumzia Yanga unamzungumzia Khalid Aucho, ila kwa sasa hivi tumeona ni mtu ambaye anaandamwa sana na majeraha, na ukitaka kuangalia hata msimu ulioisha nafasi yake kubwa alikuwa anacheza Duke Abuya, sijui unaelewa. Kwa hiyo na Yanga ni timu ambayo sasa hivi ni klabu kubwa Afrika. Kwa hiyo wao wenyewe wanaamini ukiona mchezaji ambaye muda mwingi anautumia kwenye benchi afu analipwa hela nyingi, kumbuka Khalid Aucho ni mchezaji wa kigeni, gharama zake ni kubwa, hata mshahara wake pia ni mkubwa. Sasa unakuwa na mchezaji kama Aucho alafu anakaa benchi, umri wake wenyewe ni miaka 30 kashavuka. Kwa hiyo unaona ni muda sahihi wa kumtafutia mbadala, na tumeona juzi wamemsajili Conte. Kwa hiyo ni muda sahihi pia wa Aucho naye kutafuta changamoto nyingine.
Lakini hii ya Aucho kidogo imekuwa tofauti. Wengi wanasema tajiri ameshinda kukunjuka ili kumbakisha Aucho.
Unakunjuka vipi? Unaangalia na mchezaji pia anahitaji mahitaji gani. Huenda labda vitu ambavyo alikuwa anavihitaji Aucho ni vikubwa zaidi. Na ukitaka kuangalia Yanga kwenye eneo la Aucho wamesajili nadhani ni mabidifida wawili, mtoto wa kigeni Conte, kuna Abdul Nasser Mohamed katoka nadhani ni Mlandege Zanzibar. Kwa hiyo Yanga wanaonyesha jinsi gani kwamba wako yani wameshajiandaa maisha, yani kuanza maisha bila Khalid Aucho. Yep.
Sawa, Africans wamejiandaa kuishi maisha bila Khalid Aucho katika eneo lao la kiungo. Tayari wameshafanya usajili ya baadhi ya wachezaji akiwa Bala Musa Conte, lakini pia Abdul Nasser ambaye anaitwa Casemiro, fundi wa mpira kutoka Zanzibar, ambaye tayari ameshatangazwa ndani ya timu hiyo. Lakini pia tunashuhudia pia kuna Offen Chikola pia ameongezwa kwenye kikosi cha Yanga na bila shaka pia anakwenda kuwa miongoni mwa wachezaji ambao watachangia pakubwa sana sana sana. Pamoja na hayo, Young Africans pia wanapambana kuongezea mikataba wachezaji wao kama alivyo Pacome Zouzoua. Unajua issue ya Pacome kidogo imekuwa ngumu kidogo kwenye kupambania kuongeza mkataba, lakini nadhani kwa hali jinsi ilivyo wanaweza kufanikiwa kuongeza mkataba.
Sahihi. Na Pacome anahusishwa pia kwenda kwa wapinzani wao. Kwa hiyo inabidi hili dili ama hii issue Yanga waifanye kwa haraka sana.
Ila sema Simba sio mafia, Simba sasa hivi sio mafia. Kweli. Unajua ingekuwa ile Simba wakati ule ya Hans Poppe au Simba wakati ule Magori yuko front line kwenye kusajili, hapo msingeleta masiara.
Ujue hamna kitu kibaya kama mchezaji kumaliza mkataba. Yaani ni bora angekuwa amemaliza hata mkataba wa miezi 6 au mwaka, unaona kabisa ni lazima waje waongee na nyie. Ila kama mchezaji kashamaliza mkataba, direct utamfuata mchezaji. Sijui unanielewa. Kwa hiyo dau ambalo litawekwa, Pacome nadhani ni mchezaji wa kigeni, kaja kutafuta maisha Tanzania. Kwa hiyo watu ambao wataweka mzigo popote anaweza wakaenda. Ndio maana hata unaona hili dili kama linasuasua, kwa sababu kama Mudathir tunajua tayari washamuongezea mkataba. Kwa nini sasa kwa nani Zouzoua unachelewa? Nzengeli bado hatujajua. Kwa hiyo chochote kinaweza kikatokea, tuachie uongozi, tuachie. Kishakamilika watazamaji wetu pia tutawaambia.
Okay, sawa, tunajaribu kuona kama Africans watafanikiwa pia kubakisha wachezaji wao muhimu katika msimu huu pia. Yapo mengi ambayo tunaweza kuangalia kupitia Sports Recap hapa na Yanga namna ambavyo wanaboresha timu yao. Bwana, jana pia walitangaza pia ujio wa kocha mpya Romain Folz ambaye amewahi kufundisha vilabu kadhaa hapa barani Afrika, ikiwemo Mamelodi Sundowns ambaye alikuwa ni kocha msaidizi. Yeah, of course Romain Folz tayari ameshapewa mikoba na rasmi ni kocha wa Yanga. Kijana mdogo tu, miaka takriban 38 hivi. Kwa bado ni kijana mdogo tu.
Sahihi. Kwa Yanga kumtambulisha mwalimu kwanza ni jambo zuri, kwa sababu huwezi kuwa unasajili tu afu huna mwalimu. Yaani kwamba hata mashabiki pia wanaweza wakajiuliza tunasajili kwa mapendekezo ya nani? Kwa mwalimu aliyeondoka ama mwalimu ambaye aliyekuja? Kwa sababu mwalimu mwenyewe aliyekuja nadhani mwenyewe atakuja na mapendekezo yake, nadhani kuna wachezaji ambao mwenyewe atawahitaji ambao Yanga wakifanya vizuri au wakifanya haraka wanaweza wakawapata pia wakawasaidia. Yeah, kwa hiyo ni vizuri mwalimu pia kuwahi kabla pre-season.
Yeah.
Yeah.
Miongoni mwa vitu ambavyo pia huwa vinanishangaza ni taarifa kutoka kwenye hivi vilabu. Unajua hizi sajili nyingi utasikia ni ripoti ya mwalimu. Lakini ukitaka kugundua utashangaa mwalimu ametoa ripoti anamhitaji Andy labda kitu kama hicho, anamhitaji mchezaji fulani.
Mzee French Kola.
Lakini ukitaka kujua kwamba huyu Romain Folz bila shaka hakuwa katika hesabu za Young Africans.
Sahihi, sahihi, sahihi.
Yeah, hesabu kubwa zilikuwa kwa kocha kama Ronald Mokwena ambaye baadaye alitema dili.
Sahihi, sahihi, sahihi.
Sasa kuna namna wanatuchanganya viongozi.
Ndio maana nimesema hili swala tuachie wenye mamlaka, kwa sababu tunaweza tukawaongelea afu tukawa tunawakosea pia.
Yeah.
Ngoja tuone hadi nusu ya msimu tutajua kama mwalimu anatufaa au vipi. Yeah.
Okay, sawa. Mwisho wa msimu tutajua kama mwalimu Romain Folz atakuwa na ubora mkubwa wa kuisaidia Young Africans ili iweze kufanya kitu kwa ubora. Na msimu huu tayari rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Said ameshasema kwamba malengo ni kucheza hatua ya makundi ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Hii ni Sports Recap katika anga za kitaifa. Mimi ni Cape Benedicto, mwenzangu alikuwa ni Joakim Moshi.